Wangapi wanajua hii ni shilingi ngapi? Na imani wote tunaifahamu hii ni shilingi ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Ni shilingi 1000. Bwana Yesu asifiwe. Fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa nini nimekuuliza hii ni shilingi ngapi? Binti, unajua hii ni shilingi ngapi? Unaipenda kuipata? Haupendi kuipata? Basi sawa. Unajua hii ni shilingi ngapi? Unapenda kuipata? Hapana, asante. Unajua hii ni shilingi ngapi? Unapenda kuipata? Hapana. Ase, watu inaonekana wanatoka NMB. Ngoja nihamie upande mwingine. Unajua hii ni shilingi ngapi? Unapenda kuipata? Haya baba. Unajua hii ni shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto, unaipenda hii 1000? Haya. Sasa wote wameniambia hawaipendi. Bwana Yesu asifiwe. Hawaipendi hiyo hela. Basi mwinjilisti tuliyekuja pamoja, njoo hapa mbele. Najua unajua hii ni shilingi ngapi. Je, ungependa kuipata? Ah, unaipenda? Okay. Hii ni shilingi ngapi? Hii. Ni 1000. Bado unapenda kuipata? Haupendi sasa kuipata? Haya, rudi. Kakae. Nataka mtu mwingine. Mwingine amefeli zoezi. Njoo dada hapa. Hii ni shilingi ngapi? Ungependa kuipata? Anapenda kuipata, asante. Bado napenda kuipata? Bado napenda kuipata? Bado napenda kuipata? Ase. Haya, hii hapa 1000. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo jinsi maisha yalivyotufanya sisi. Thamani yako kwenye maisha haibadiliki. Hata kama dunia imekukunja namna gani, hata kama dunia imekuaibisha namna gani, hata kama wanadamu wametamka maneno ya namna gani, bado hawajaweza kuchukua thamani yako kwenye maisha yako. Thamani yako haibadiliki. Hata kama umekanyagwa, hata kama uko chini, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, hata kama ni kijana, hata kama ni mzee, thamani yako bado ni ile ile, haijawahi kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mmevunjwa mioyo. Kuna watu umetamkiwa maneno na watu kwamba wewe huwezi, au umeshindwa, umetenda dhambi nyingi sana. Lakini ngoja nikwambie, dhambi bado haijaondoa thamani yako. Ndiyo maana bado Yesu ana neno kwa ajili yako. Yesu bado anakupenda jinsi hiyo hivyo hivyo ulivyo. Yesu bado anakupenda. Wewe unachotakiwa kufanya ni kumwamini yeye. Ukimwamini yeye atakukunjua, kama jinsi huyu dada hiyo 1000 amechukua akiwa amepinda pinda, lakini alipochukua sasa akaikunjua. Ndivyo Yesu anavyofanya kwenye maisha yetu. Ametukuta tukiwa tumepinda, ametukuta tukiwa hatuna thamani, ametukuta tukiwa tumekataliwa, lakini Yesu kwa sababu yeye ni seremala akatuchonga, akatuweka vizuri. Tulikuwa tukustahili, lakini kwa sababu ya Yesu ametustahilisha. Naomba kanisa tuseme amen. Kazi ya mfinyanzi, ametufinyanga, ametutengeneza. Haijalishi watu wamekwambia nini, haijalishi hata kama wamekukatisha tamaa, wewe jua thamani yako bado haijabadilika. Mungu bado anakupenda. Mungu bado anaweza kukutumia. Mungu bado anaweza kukutumia kwa viwango vya juu. Haujachelewa. Jinsi ulivyo, Mungu anakupenda. Anachotaka ni wewe uwe tayari. Anataka utayari wako Akufanyie mambo makubwa. Anataka kupeleka viwango vingine, lakini hawezi akakufikisha huko mpaka uwe tayari. Anataka afanye mambo makubwa kwenye maisha yako, akutumie kwa viwango vya juu, akutumie kwa watu wengi, lakini hawezi akafanya hivyo mpaka umeamua. Anasubiria uamuzi wako. Wanadamu, kitu kikubwa tulichoachiwa na Mungu duniani hapa kuliko vyote ni uamuzi. Mungu ni mkuu sana, ana nguvu nyingi, anaweza kufanya mambo yote, lakini hawezi kumfanyia uamuzi mwanadamu. Yaani amulazimishe kuamua kwamba kumpenda Mungu. Hapana. Ndio maana alipokuwa amemweka Adamu kwenye bustani ya Eden, alimweka pale, akamwonyesha uzuri wa Eden, akampa maelekezo yote, akamfanyia vitu vyote vya kumpendeza, lakini akampa angalizo, akamwambia huu mti usiule. Je, unadhani Mungu alikuwa hawezi kumzuilia, yaani kuondoa ule mti au kumfunika macho yake asiweze kuona? Alikuwa anaweza. Kwa nini aliuacha? Kwa sababu alitaka amuone mwanadamu akiamua mwenyewe kumtii Mungu, sio alazimishwe. Ndio maana hata kuokoka ni maamuzi. Kuja ibadani umeamua mwenyewe. Mungu hataki kukulazimisha. Asifiwe Yesu. Nguvu ya maamuzi yako, unaamua nini? Na kibaya zaidi, kwa takwimu, wanadamu tukipewa vitu viwili tukawekewa kibaya na kizuri ili tuchague, mara nyingi tunachagua kibaya na tunakiacha kizuri. Tukienda kwenye taarifa za habari, atakutazama taarifa mbaya ndo zinaangaliwa sana kuliko taarifa nzuri. Wakisema ni ajali imetokea, ajali, mtu anaangalia kwa makini ajali kwa sababu mtu amekufa. Kisa mkutano wa injili unatangazwa, anaendelea na maisha, hana haja. Mkutano ni habari njema, ajali ni habari mbaya. Habari mbaya ndo zinavuta watu. Yaani watu tunapenda kusikia habari mbaya kuliko habari njema kwenye maisha yetu. Hiyo ni mbegu ya shetani aliipanda. Adamu na Eva wamepewa uzuri wote. Jamani, matunda yote kuleni, vitu vyote nimewaachieni ninyi, fanyeni mnachofanya, lakini hiki tu msikifanye. Lakini wakayaona hayo mengine yote hayafai, wakafanya kile kile walichokuwa wamezuiliwa. Maamuzi mabaya, mambo mabaya yamechukua nafasi kubwa kwenye akili za wanadamu kuliko mambo mazuri. Atusaidie Yesu. Ndio maana watu wengi wanapenda wasikie mambo mabaya yamekupata kuliko mambo mazuri. Watu siku hizi kanisani tuko lazi kumsengenya mtu, sio kwenda kumhubiria mtu mwingine. Watu wako radhi wakukalia vikundi, wakuseme, lakini hawako radhi kukukalia kikundi wakakuombea. Uongo kweli? Watu wako radhi aende njia panda, akakutana na mabinti, akakutana na vijana, akakutana na watu wa kila namna ili afanye uovu, lakini watu hawana huo ujasiri wa kwenda hiyo njia panda akahubiri neno la Mungu. Atusaidie Yesu. Somo la leo, kama unaandika, ni madhara ya uvivu katika kazi ya Mungu. Madhara ya uvivu katika kazi ya Mungu. Kuna madhara ya uvivu kwenye kutenda kazi ya Mungu. Na naomba msomaji mmoja wa Biblia anisomee Yeremia 48 mstari wa 10. Yeremia 48 mstari wa 10.
Nasoma katika Utatu. Nasoma katika Utatu.
Amina.
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Hatujasikia vizuri. Rudia mtumishi wa Mungu.
Na alaaniwe
Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu.
Nani? Mtu. Alaaniwe nani? Alaaniwe nani? Na wewe ni mtu. Kumbuka hicho. Endelea.
Na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu.
Huyu ni Mungu mwenyewe, sio shetani. Anasema na alaaniwe mtu yule atendaye kazi ya Mungu kwa nini? Kwa ulegevu. Laana zingine zinakuja kwa sababu ya maamuzi yetu. Wewe umeamua kwenda na mwendo wa kinyonga kwenye kufanya kazi ya Mungu. Kila mwanadamu aliye hapa duniani kuna kazi, kuna kusudi la Mungu aliletwa hapa duniani ili aje alitimize. Hakuna mwanadamu aliyoko duniani hapa kwa bahati mbaya, awe kilema, awe mzungu, awe Mwafrika, awe na jicho moja, lakini kuna kusudi la Mungu alilomleta, yaani kwa hilo lilimsababisha yeye awepo hapa duniani. Maana hakuna mwanadamu aliyejileta duniani. Kila mtu unayemuona ameletwa na Mungu, na hivyo kuna kusudi la Mungu amekuja kulitimiza hapa duniani, na kuna kazi ya Mungu. Mungu ametuitia kazi tuitimize. Sasa kwenye hiyo kazi ya kuitimiza, usipoifanya kwa bidii, ukaifanya kwa ulegevu, Biblia inasema na alaniwe mtu yule atendaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Watumishi wa Mungu, hamna kazi kubwa duniani aliyotuitia Mungu zaidi ya kazi ya kuinjilisha, kuwatoa, kuokoa watu kutoka dhambini, kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu. Hiyo ndiyo kazi kubwa. Huduma zote, karama zote, vipawa vyote, hiyo ndiyo kazi tuliyoitiwa na Mungu. Yaani tuupanue ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tueneze ufalme wa Mungu hapa duniani, tumtangaze Mungu. Mungu aliwatendea wana wa Israeli matendo makuu kwa niaba tu akiwa anataka kwamba mnitangaze dunia nzima ijulikane kuwa mimi nifanyeje, ndiye Mungu. Na wewe kazi yako, uwe mwanakwaya, uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe una karama ya kupiga kinanda, uwe unaweza kufanya kitu chochote, lazima ufanye kwa utukufu wa Mungu. Lazima hicho kitu kimletee Mungu matunda. Atusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Ngoja nimalize maandiko ndo nitasoma vizuri. Nenda kwenye andiko lingine, Yeremia 47 mstari wa 7a. Yeremia 47 mstari wa 7a. 47 mstari wa 7a unasema hivi: utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Unawezaje kutulia? Kanisa, tunawezaje kunyamaza ikiwa Bwana ametupa agizo? Yesu ametuambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Hilo ni agizo, hilo ni amri. Bwana wetu Yesu Kristo alituagiza duniani kwamba tukaitekeleze, tukaitende. Sasa tunawezaje kutulia? Tunawezaje kunyamaza ikiwa Bwana ametupa agizo? Mstari uliotoka amesema, kwa nini tunauzuia upanga wetu usimwage damu? Huu sio upanga unaojua wewe. Injili ni upanga kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Mungu unayoifanya inaharibu kazi ya shetani. Yoyote ile kazi ya Mungu unayoifanya inaharibu kazi ya shetani. Na kitu kinachoharibu ni lazima kiwe na makali. Neno la Mungu, Mungu anasema neno langu ni moto lao, na kwenye vinywa vyenu nimeweka nini? Neno langu.
Maana shetani tumemwagia nini? Damu. Kwa nini unazuia kipawa chako kisilete watu kanisani? Kwa nini? Kwa nini umezuilia huduma aliyokupa Mungu? Kwa nini? Kwa nini hausimami kwa zamu yako? Kwa nini? Kwa nini? Tujiulize. Tumepata wapi hayo mamlaka ya kutulia ikiwa Mungu ametupa agizo? Tumewezaje? Ni lazima utafakari. Ni wapi ulimkosea Mungu? Ni wapi hujatengeneza? Rudi kwenye zamu yako. Mimi nasimama kwenye zamu yangu. Ndio maana nimetoka Mwanza niko hapa na kuhubiria wewe, na wewe simama kwenye zamu yako. Wote kwa pamoja. Neno la Bwana linasema Roho ni yule yule mmoja, lakini ana karama na vipawa mbalimbali, lakini vyote ni kwa ajili ya kufaidiana. Mimi ni mwalimu, mimi ni mwinjilisti, mimi labda ni kuhani, lakini kuna ni mchungaji, lakini kuna kipawa kingine amepewa mtu mwingine cha kuimba, mimi sina. Kwa hiyo akiwa anaimba ananifaidia mimi ambaye sina, lakini mimi pia nikiwa nafundisha namfaidia yeye ambaye hana hicho kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote tumepewa ili tuvitumie kwa utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu ni kuona ufalme wake ukienea hapa duniani. Tazama, mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Kwa nini ni wachache? Kuna watu wametulia ikiwa Mungu amewapa maagizo. Mungu alisema na wewe fanya kitu fulani, lakini wewe ukawaangalia wanadamu, nitaonekanaje? Ukakubali. Aheri uogopwe kuonekana na watu vibaya kuliko kuacha kufanya kuonekana vibaya kwa Mungu kwa sababu hujatimiza agizo alilokupa. Nguvu ya maamuzi. Tunaamua vibaya, tunaacha kuamua vyema, tunaamua vibaya. Yaani unaona ni bora niwapendezeshe wanadamu lakini nimkosee Mungu. Wakati Biblia inasema ni aheri uwakosee wanadamu lakini mpendezeshe nani? Mungu. Atusaidie Yesu. Atusaidie Yesu. Usijione kwamba mimi siwezi jambo lolote. Mimi na umri wangu hapa, niko ni kijana mdogo hivi na wembamba wangu, nimewezaje? Sio mimi. Mimi nilishakufa, anayeishi ni Kristo ndani yangu. Wewe huwezi, ndio wewe kama wewe, lakini ukishakufa ukamruhusu Kristo aingie ndani yako aanze kuishi, ataweza. Ukitaka kufanya wewe kama wewe, hautaweza. Unataka kuimba watu wasikie nyimbo, wahuishwe, wabubujike, warudi rohoni, warudi magotini, watubu makosa yao. Huwezi ukafanya hivyo kwa utukufu wako, utafanya hivyo kwa utukufu wa Mungu. Kumrudie Mungu, rudi kwenye zamu yako. Shemasi, Shemasi, kazi yako sio kufagia tu kanisa. Unafagia kanisa unasema ah, nimemaliza. Hapana. Jifunze kwa shemasi mwenzio. Stefano alihubiri injili ya kweli, akawaambia watu kweli, wakampiga mpaka na mawe. Lakini soma Biblia ukiwa unatafakari. Biblia, maandiko yanatuambia kwamba Stefano, Yesu amekaa mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu, si ndivyo? Lakini fuata maandiko pale kifo cha Stefano kilipokuwa kinaenda kutokea, walipomponda jiwe, Stefano alisema, namuona mwana wa Mungu amesimama. Amefanyaje? Sio amekaa tena, amesimama. Kwa nini amesimama? Kwa sababu Stefano amesimama kwenye kusudi lake, akamaliza kazi yake. Sasa Yesu kama kamanda anampongeza, anasema asante mwanangu, umemaliza mwendo wako salama, umelitimiza kusudi nililokuitia. Umeona ni bora waambie watu ukweli, hata wakuchukie, hata wakupige, hata wakuue, lakini umenitangaza mimi. Kwa hiyo Yesu alishindwa kukaa kwenye kiti, akasimama. Unajua jeshini, mwanajeshi akishinda medali ya kishujaa, wanajeshi wenzake akiwa anaingia amevaa ile medali, hata kama wao wana nyota kubwa, vyeo vikubwa kuliko yeye, lakini kuna medali ile ya medali ya ushujaa ambao watu wengi huwa wanakufa wakiwa wanawania hiyo medali. Akiipata huyu mtu, hata kama alikuwa ni Mwanajeshi wa chini, cheo chake ni cha chini, akiweza kushinda hii medani ya ushujaa, ya tendo la kiushujaa, akiingia ofisini, wale makamanda wakubwa kama wamekaa, wakiona ile medali alionayo, ile medali, huwa wanasimama wanampigia saluti, sio kwa sababu yake, kwa sababu ya ile medali alionayo ni kubwa kuliko hata wao. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyotokea kwa Stefano. Kazi aliyoifanya ilikuwa ni kubwa kiasi kwamba Yesu hakuweza kukaa, alisimama akamwambia, hongera mwanangu kwa kazi iliyo njema. Je, wewe na mimi, Mungu atasimama atajisifia nini kwetu? Alifanya kwa zamu yake ikaisha. Leo ni mimi na wewe. Ni wewe dada yangu uliyekuwa unaimba, ni wewe dada yangu hapa, ni wewe hapa. Ngoja niwaambie, hata hiyo sura nzuri amekupa Mungu kwa utukufu wake. Jamani, uwe mnene, uwe mwembamba, uwe una sauti nzuri, hiyo sauti nzuri amekupa izae matunda. Watu wavutwe kwenye injili kwa sababu ya hiyo sauti, wasema naenda kanisani PHM Mtwivila kwa sababu nikifika pale kuna wimbo na upenda tena, hasa akiimbisha mtu fulani. Kwa umekuwa sababu ya mtu kuja wapi? Ibadani. Usiseme ukaanza kulinga, wewe acha kujivuna. Sisi wanadamu ni mameneja wote, sio wamiliki wa kitu chochote, hata mwili wangu. Biblia ndio inasema hivyo. Lakini sisi wote tunaangalia vitu alivyotupa Mungu, iwe karama iwe huduma. Hamna mwenye kitu chake hapa duniani, hayupo. Watoto ulionao ni wa Mungu, wewe mwenyewe ni wa Mungu, mali ulizonazo ni za Mungu, kila kitu ulichonacho ni cha Mungu, ulimi nilionao ni wa Mungu, kila kitu. Kwa hiyo mimi sina kitu changu, acha nivitumie vyote kwa kumtukuza Mungu, sio kujiinua kwa kiburi, sio kutaka kwa matakwa yangu, bali nimpendeze yeye aliyenipa ruhusa ya kuja hapa duniani. Acha kiburi, usijiinue. Una nini wewe? Ikiwa Yesu mwenyewe mwana wa Mungu aliwaambia wale Mafarisayo kwamba siko duniani kwa shauri langu, bali kwa shauri la yeye aliyenifanyaje. Kwa nini wewe unaimba kwa shauri lako, sio kwa shauri la huyo aliyekupa kipawa cha kuimba? Kwa nini wewe unafanya huduma kwa shauri lako, sio kwa shauri la yeye aliyekutuma? Kwa nini? Kuna sehemu umekosea. Atusaidie Yesu. Tumesoma Yeremia 48. Yeye azuiaye upanga wake usimwage damu. Ni nini kinachokuzuia kumzalia Mungu matunda? Nini? Je, ni aibu? Ni aibu. Kuna watu uko vizuri sana kwenye kusuka misuko mizuri na kutangaza kwamba huu msuko sijui matuta matatu sijui nini nini sijui nini nini kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua majina mwenyewe. Lakini kumbeba Yesu kaanza kumtangaza, unaona aibu. Kwa hiyo unaona ni bora utangaze misuko kichwani, lakini usimtangaze Yesu. Atusaidie Yesu. Kuna watu wana aibu ya kushuhudia Injili, wakute sokoni wakiwa wanafanya kazi zao. Jamani, biashara mia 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 nyanya, jamani nyanya, nyanya nzuri, nyanya zimetoka nini? Nyanya nyanya jamani, vitunguu vitunguu vitunguu, jamani, wako shapu sana, maneno ni mengi. Lakini kwa nini hayo maneno usiyatumie kwa utukufu wa Mungu? Usiyatumie kumtangaza Mungu? Watu mabilioni ya watu wanafia dhambini, wewe umepewa kipawa na Mungu, halafu unakinyamazia kimya, unajifunga eti kwa aibu, utadaiwa. Namwambia ukweli, mnichukie, mnikatae, mimi naondoka. Lakini msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Kama Mungu amekuweka kwenye nafasi, hakikisha unamzalia matunda. Tazama, shoka limewekwa tayari kwa kila mti usiozaa matunda. Oh, Yesu ataukata na utatupwa kwenye moto. Zaa matunda. Mwambie mwenzio, zaa matunda. Yatosha kuwa unakuja peke yako kanisani. Leta hao watu ambao wapagani huko waje wamjue Mungu. Imetosha. Uko tu hapo unafurahia. Bwana. Nitangulize Bwana. Yesu alinijua.
Anaenda jehanamu. Unajua Biblia imetuambia tuwe na upendo, tusiwe na upendo tena wa ukinafiki, tuwe nao ule upendo wa kuvaa mzigo. Watu na wapendo, unajua kifo wanafia dhambini. Hapo ukija tu hapa kanisani unafurahia kuona vitu viko wazi. Unafurahia kuhesabu zaka. Kila ukihesabu zaka unaona kila siku zinazidi kupungua. Wewe haujifikiri kwamba hii zaka kwa nini inapungua? Ngoja niwafuate waleta zaka. Waleta zaka wako huko duniani, waleta zaka wako huko bahari. Hao mnaowakataa, hao mashangingi ndio wana hela za kumalizia ujenzi wa kanisa hili. Lakini kwa sababu nyie mmekaa mkalizika, mkaacha kwenda kuwashuhudia, mtahangaika wenyewe. Ng'ombe mmoja hawezi akakamuliwa akatulisha wote hao, wote hao. Hapana. Lakini ukiwa na ng'ombe wengi, unakamua kidogo, unakamua kidogo, unakamua kidogo, unakamua kidogo, unakamua kidogo, maziwa yanakuwa mengi kwa sababu hata ng'ombe anakuwa ana shauku ya kuendelea kukamuliwa. Sisemei kwa habari ya ng'ombe, nasemea kwa habari ya watu. Utaleta mtu mmoja, atakuja mtu mmoja hapa kanisani, huyo huyo mtamchangisha kwenye michango ya vyombo, huyo huyo kwenye michango ya ujenzi, huyo huyo kwenye michango sijui dramu imeharibika, huyo huyo kwenye mchango sijui betri, huyo huyo mchango kwenye kununua spika, huyo huyo mchango mchungaji anaenda wapi, huyo huyo. Huyo ni ng'ombe mmoja. Ataondoka akasema nilikuja kanisani kufilisiwa, sikuja kanisani kumwabudu Mungu. Bora niwaambie ukweli ili tuelewane. Lakini mkiwa mnafanya kazi ya Mungu ya kushuhudia, wewe huokoi. Wewe ni kupanda mbegu. Panda mbegu. Hebu angalia shetani alivyo na bidii. Halafu ngoja sasa hapa niwaambie ukweli wa Pentekoste. Wa Pentekoste tunasema, oh, sisi dini yetu ndo nzuri, dini yetu takatifu. Ndiyo. Pentekoste tumejazwa na Roho Mtakatifu. Asante, najua sana. Lakini hutaingia mbinguni kwa kusema Pentekoste. Pentekoste ya ukweli ni kuhubiri injili ya kweli. Amen. Kina Mwamposa, kina mzee wa upako, wainjilisti na manabii wamekamata watu wengi kwa muda mfupi. Kwa sababu gani? Wale jamani watenda kazi. Wale watu wanatumia akili zao namna gani ya kupata watu. Sisi wa Pentekoste tunafurahia na kelele za bure, tutole hapa kelele, nenda ukakoe watu huko. Angalia kanisa la Pentekoste. Kanisa hili mliomo hapa, mchungaji atakuwa amechukua zaidi ya miaka 20 kuwa hivi. Miaka 20, 15. Hili kanisa tulikuwa na watu hao. Mwamposa akija pale watu wanamfuata wao wenyewe. Kwa sababu gani? Wanatumia akili zao zote, wanajitoa kwa huduma. Angalia TV yake. Saa asubuhi kuna morning glory, anaombea watu. Mchana kuna ibada. Jioni kuna ibada. Saa 2 usiku kuna ibada. Wewe Mpentekoste unajifurahia TV ni Mpentekoste, unakuja kwa wiki ibada mara moja na penyewe ni masaa mawili, halafu unasema mimi ni Mpentekoste, ni mzuri jamani, ni huyu. Acha uongo. Uwe na moyo wa ibada. Jumatano anakuja watu wangapi hapa kama sio 15 hapa? Ni kweli. 7. Wawili. Pentekoste. Haya, Wapentekoste ndio nini sasa? Hiyo. Unadhani tutaingia mbinguni kwa cheti cha Wapentekoste? Mbinguni kumeandaliwa taji kwa ajili ya watendakazi. Kuna andiko linafuata hapo, ndio utajijua kwamba una hasara kubwa wewe ambaye humtumikii Mungu kwa nguvu. Na ngoja niwaambie, ajira duniani hazipo. Lakini angalia, watu sisi sijui tumefunikwa macho na nani? Dunia, kuna wasomi hapa waliosomea ualimu. Si mpo? Na ajira mmekosa. Haya, mmekosa ajira duniani. Yesu anasema hivi, tazama mavuno ni wengi, ni mengi, watendakazi ni wachache. Jiongeze, uwe na akili, uwe na macho. Dunia imesema hakuna ajira, lakini Yesu analia anasema, tazama mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini Mungu analia anasema, niwapate wapi watu wa kufanya kazi yangu? Niwapate wapi? Ajira kwa Yesu zipo, zimejaa tele. Zimejaa. Sisemi ukaanzishe ka ministry kako, hapana. Hata hapa kanisani. Ili kanisa lilikuwa linatakiwa watu wasimame kwenye zamu yao.
Mimi nitasimama kwenye zamu yangu, mama simama kwenye zamu yako, ili hata tukisema Pentekoste inaenea, inaenea kweli, watu watujue, watuone. Hawa watu wameteka TV. Sisi hapa tuna miaka mingapi? Hatuna hata television. Kwa sababu gani? Tunadhani kumtumikia Mungu ni kuiga upole fulani hivi, yani unakuwa kama zezeta fulani, yani kama mtu ambaye hueleweki eleweki. Sio hivyo kumtumikia Mungu, sio hivyo. Kumtumikia Mungu sio kama kuku wa kisasa hao wanaopigwa tu na magonjwa hivi. Kumtumikia Mungu unachangamka zaidi. Wanakwaya. Leo napiga idara zote. Nirudi hapo kwenye idara ya wanakwaya. Mnafurahia sana kila siku. Sijui Jumanne, Jumamosi, mnakuja mazoezi, mnamaliza kwanza, mnamaliza umeme wa kanisa, cha pili mnaharibu vyombo kwa masaa matatu manne, najifundisha wimbo mmoja, nyimbo mbili za kuja kuimbia viti vilivyoachwa wazi. Mnafurahia? Eti mnafurahia? Mnafurahia? Mko tu kila siku vyombo mlihangaika mkachangiana miaka mitano mnachangia ile mnunue hivi vyombo. Mmevipata sasa hivi miezi miwili, sijui booster imeharibika, sijui nini. Kwa sababu kila siku mko hapa. Kwa nini msiweke kwenye hayo masaa matatu kwamba saa yetu ya kwanza tunaenda huko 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 mtaani huko? Kwa sababu sisi tuliookoka sio hatutaki hizo nyimbo, hizo nyimbo kawaimbie wale kule ili waseme hili kanisa linaimba jamani. Wasivutiwe waje kanisani. Tumia karama yako kuzaa matunda kanisani. Ngoja nikwambie, hakuna karama Mwenyezi Mungu ameitoa ya kufurahisha wateule, haipo. Haipo. Hey. Shoka limewekwa nini? Limeshanolewa. Limewekwa tayari kwa kila mtu usiozaa. Usiofanyeje? Biblia si mnasomaga nyinyi? Hasa hapo Mungu anaongelea kwa habari ya mtu. Anaongea na habari ya mtu asiyezaa. Kwani unakuwa tasa wewe? Zaa watu. Wewe mwana, wewe mama. Wiki ijayo simamisha hao waanze kuimba hawa upande. Maana hivi watu unajua kuzaa sio tu kuzaa hapo nje. Hata huko kanisani. Kanisani kwetu tuna shida sana. Tunampiga kinanda mmoja. Yaani huyo mpiga kinanda tunambembeleza kama bibi harusi anayetoka geti familia ya matajiri. Alafu anachumbiwa na kijana ambaye anatoka maisha ya chini. Kwa bibi harusi akifanya jamani, anambembeleza sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Anatoka nyumba nzuri, anabembelezwa, anaota na mbawa. Piga kinanda niko mmoja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nisipokuwepo mimi ibada haiendi vizuri. Mjinga wewe. Una akili kabisa. Tusimame kwenye zamu yetu. Za mama, usifurahie tu wewe kuimbisha hapa watu wakakaa vizuri. Anza kupanda hiyo roho, hiyo karama, anza kuzaa. Panda hao watoto, wape kazi hawa, ili hata siku moja ukiwa haupo kanisa likukumbuke kwamba tulikuwa na mama hapa mnene alikuwa anaimba kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaimba kanisani, lakini Mungu amemuinua, ameondoka. Hawa wote hawa mnaowaona ni matunda yake. Wewe uko tu hapo kila mwaka unafurahia, ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Panda na kwa wengine. Wainjilisti mlioko hapa, mimi kanisani kwangu ninakoabudu na huu mwili wangu unaoniona, sijaoa, nimeolewa na Yesu. Na namfurahia sana Yesu kwa sababu ni mume wangu. Kwani mimi si ndo kanisa? Yesu si ndo bibi bwana harusi wa kanisa? Sasa nikiwaambia nimeolewa unashangaa nini? Nimeolewa na nampenda Yesu kwa sababu aliona kuishi peke yake bila mimi hawezi, ndio maana akafa msalabani akaona, oh, heri nife nimpate Jackson. Nafurahia sana na mimi kwa sababu nilikubali kupatikana na Yesu. Na wewe kubali kupatikane na nani? Na Yesu. Sherehe ya mwana-kondoo ni kwa ajili ya nani? Si yangu mimi kanisa, na wewe. Watu nadhani kanisa ni jengo hili. Kanisa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na nikipata mtu nikaolewa, nikawa na mke. Na yeye, mimi na mke wangu wote tutakuwa tumeolewa na Yesu.
Tafakari vizuri ndio utanielewa vizuri. Sasa wewe ukitafakari kuoa hii dunia, mimi nimeolewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua ndoa ya hapa duniani inaweza ikaachika, lakini ndoa ya mbinguni ninaing'ang'ania sana. Kwa sababu maisha ya hapa duniani ni mafupi. Haya, niwaambie wainjilisti, anza kuwafunza hawa mnaoona leo cherema hizi. Wapandie vitu. Hawa watoto Biblia inatuambia msipopanda vya rohoni, dunia inapanda vya kwao. Nyie mnawaona ni wadogo, nyie mnaona bado hawajakomaa. Anzeni kuwafunza maandiko ya Mungu. Mithali inasemaje? Mfundishe mtoto wako neno la Mungu, hata akiwa mzee hata liacha kamwe. Haya, nyie mnayaacha masamaki ya kuu. Yakikuwa sasa mnalazimisha myakunje. Hapo hamyakunji. Eza yakunjike au yakuvunje wewe kukunjaji. Yatakuchoma. Bwana Yesu asifiwe. Samaki ikikomaa ina mifupa. Unang'ang'ana kuikunja. Sio tu kwamba unaivunja yenyewe, ni mawili. Unaweza ukashindwa hata kuivunja kwa sababu imekuchoma mishale mingi. Wewe acheni hawa hapa, hawa mnaoona wako hivi. Acha akue aanze kujiona na mimi. Mimi kumbe. Mimi kumbe ndimo. Akijiangalia anamaliza masaa mawili kwenye kioo. Kana kwamba nadhani kuna mwingine, ni wewe yule, sura ni ile ile. Kama ni tafadhali nipigie ndio hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Pandeni Roho, pandeni Roho Mtakatifu kwa hawa. Na ibada njema inaanzia nyumbani, sio hapa kanisani. Kwa hapo. Kufanya kazi ya Mungu, tuliamua ni kujitoa, kujikana na ulimwengu. Mpo hapa tu mnajitoa kwenye vikoba, mnajitoa kwenye vyama vya nini sijui, ikija CCM hapa mnajitoa sana huko. Lakini kwenye kazi ya Mungu mna mwendo huu hapa wa kinyonga. Usiniharibie utaratibu wangu. Utaratibu wangu. Watu kwenye kwaya, jamani, kwaya tuje saa 9. Mtu wenye mwendo wa kinyonga, usiniharibie utaratibu wangu. Usiniharibie utaratibu wangu. Hatuwezi tukamzalia matunda tukienda na mwendo wa usiniharibie utaratibu wangu. Ni lazima utaratibu wetu wote uvunjike, tuwe na utaratibu mmoja wa roho. Tukisema injili iende mbele. Jamani, kushoto iokoke, inaokoka. Tunavamia kama inge. Tuna nzige, tuna wote wote tunawateka. Unajua sisi Wakristo, sisi tumefungwa wapi? Tunaambiwa hakuna jambo lolote lisilowezekana kwa Mungu, si ndio hivyo? Je, tunamwamini kweli Mungu? Hakuna jambo lisilofanyaje? Na Biblia ikaongeza ikatuambia kwamba msijisumbue na jambo lolote isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kufunga na kusali, si ndio hivyo? Tunakutana, tunaahirisha mambo yote, tunapiga magoti. Mwenyezi Mungu, tumekuja kwa ajili ya Iringa, tumekuja kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba Iringa iokoke, tunakemea roho ya uzinzi, Iringa itoke. Iringa inaongoza kwa ukimwi Tanzania. Mko hapa tu wa Pentecoste. Kazi yako iko wapi wewe kama Pentecoste? Lazima ujulikane. Unakumbuka kwa nini hapa kanisani hata usipokuwepo atakukumbuka kwa kipi? Hatutakukumbuka kwa wigi. Hatutakukumbuka kwa ana wigi zuri, hapana. Tutakukumbuka kwa vitu ulivyoacha vinavyoongea badala yako. Shemasi, huna hata maua umepanda hapa kanisani. Na unajiita shemasi. Ukiondoka hata wakikusahau wakisema, lakini ni Mama Regina ndo alileta hapa. Ah, Mama Regina, jamani, Mungu ambariki. Wewe uko tu hapo unajaza vitu vilivyoachwa wazi. Acha! Kubali kusimama kwenye zamu. Hebu tuende kwenye andiko. Nisomee Habakuki 2:1. Habakuki 2:1. Uone watu wengine walisemaje kwenye Habakuki 2:1.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Hicho ni kiapo tuna hapa leo kanisa lote. Simama usome kwa sauti.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
Mimi nitasimama katika zamu. Ishia hapo mama. Ishia hapo mama. Mimi nitasimama kwenye zamu ya nani? Simama kwenye zamu yako. Mimi nasimama zamu yangu na wewe simama zamu yako. Ili Mungu akisema kwenye eneo la wainjilisti, wainjilisti wamesimama kwenye eneo lao. Kwa wanakwaya, Wamesimama kwenye neno lao, kwa wazee wa kanisa wamesimama kwenye zamu yao. Sio wale wazee wa kanisa wa kufukuza tu watu kanisani wakati kwenda kuwavuna huko hawawezi. Kanisa mengi yana changamoto sana. Wazee wa kanisa wanaongoza kufukuza watu kanisani, lakini kwenda kuleta watu kanisani hawawezi. Wao ndio wazee wa kufukuza watu kanisani. Nyie si mnamsaidia shetani kufukuza watu, si mwende huko. Mmo kanisani ila sio watumishi wa Mungu, mnamtumikia shetani. Sasa kama wewe unaondoa watu kanisani wakati kazi ya Mungu ni kuwaleta watu kanisani, wewe unawaondoa kanisani, wewe ni nani? Ni mtumishi wa nani? Kwa akili ya kawaida tu. Kama unaondoa watu kwa Mungu, unafukuzia kwa shetani. Halafu agizo la Mungu ni kuwatoa kwa shetani kuwaleta kwa Mungu. Wewe ni mtumishi wa nani? Ujijibu mwenyewe. Usisema aliniambia ni mambo yako wazi. Sio wa hapa, mimi sijasema wa hapa, lakini nimesema kwa sababu ya kitu kinachoendelea. Mzee wa kanisa, tuongoze sisi tunaoamka amka, tuukulie wokovu vizuri, tuijue ile kweli yote. Mmepewa kazi tu, waombeeni wagonjwa. Sio kila kazi unamwachia mchungaji. Mchungaji, twende ukaombee watu. Wewe mzee wa kanisa. Biblia inasema mgonjwa waite wazee wa kanisa, wampake mafuta, wamuombee. Sasa unakuwa mzee wa kanisa kukalia tu hapa hamna nani, wakati kanisani. Hakuna. Fanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu asimame kwenye zamu yake, tumletee Mungu utukufu. Hiyo bilioni 8 ya watu walioko duniani, hiyo bilioni 2 ya Wakristo wote tulioko duniani wa sasa hivi ni kwa sababu ya kazi ya mitume 10 na ngapi? Mitume wangapi? Siku ya Pentekoste walijazwa watu wangapi? Walikuwa mia ngapi? 120. Hebu anza kufikiria. Walikuwa watu 120. Leo tuko watu bilioni 2. Wote tunaifahamu dini ya Kikristo. Lakini ilitoka kwa watu 120. Walifanya kazi. Alifanya kazi akamaliza. Mungu anataka na wewe ufanye kazi. Kama wao waliweza. Leo hii tuko bilioni 2. Wewe mpaka unakufa utuache tumefika bilioni 8. Tumefika Wakristo wote. Inawezekana haiwezekani? Maana wengine mna imani za kuku hapa. Kwamba Mungu anaweza kuponya malaria ila ukimwi hawezi. Hiyo mipaka unaitoa wapi wewe? Kama Mungu wako anaweza akakuponya, anaweza akutendea muujiza wa kupata 10,000. Kupata milioni 1 hawezi akatenda. Na kweli hataweza kwa sababu Mungu anafanya kadiri ya nini? Ya imani yako. Watu nasema Yesu alikuwa anaponya watu. Hapana. Yesu alikuwa anawatendea watu kulingana na imani yao. Umeona Yesu anamuombea mtu? Mmemuona wapi Yesu? Si mnasoma Biblia. Mmemuona Yesu anaombea? Sasa alikuwa anasema na ikawe sawa sana imani yako. Kwa maana imani yake kama hatapona, hatapona, si ndio imani yake? Yesu ana akili timamu. Ndio maana ngoja ni wapo jamani, ngoja nizame kidogo. Ndio maana yule mwanamke, yule baba aliyomleta yule mtoto aliyekuwa anaanguka na kifafa. Tunakumbuka vizuri? Anasema wanafunzi wako wamemwombea hajapona, mara nyingi sana amemwangusha. Yesu hakushughulika na tatizo hilo. Alijua huyu mtu hana imani. Akaanza kumwambia, je, unaamini? Akaanza kumwambia, je, unaamini? Hebu mnasoma Biblia hapo mnaielewa vizuri. Yesu akashughulikia kwanza imani ya huyu baba. Je, unaamini kwamba Yesu anaweza akamtendea? Aliposema naamini, kwa mtoto akapona na kupona. Hakumponya mtoto, akasema kwa imani yako imefanyeje? Mama aliyekuwa anatoka na damu, imani yake ilikuwa ni kugusa nini? Pindo. Hey, Yesu anatembea. Yule mama alipogusa pindo, nini kilitokea? Akapona. Na imani ni nini kwa mujibu wa Waebrania 11:1? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Usiseme naamini leo atakuja mhudumu wa kutoka Light to the Nation wakati unaniona. Hiyo sio imani. Imani maana yake ni kitu hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani kanisa hili litakuwa kubwa, litakuwa kubwa mpaka huko mwisho. Maelfu watatoka. Hiyo ndio imani. Sio nasema na imani tajenga kanisa kubwa wakati umeshaanza kuliona. Hiyo sio imani. Imani ni kuwa na uhakika. Unakuwa na kitu hakipo. Na Biblia imetuweka wazi kwamba sisi tuliomwamini Yesu hatuongozwi kwa kuona, bali tunaenenda kwa nini? Sio kwa kuona. Sasa imani yako iko wapi?
Kwani unamwamini Mungu kwa mambo madogo madogo, makubwa hayaiwezekani? Mtanivumilia kidogo kwa sababu mgeni hataki shida kabisa. Si niendelee? Bwana Yesu asifiwe. Niendelee tu kidogo kwa sababu ndio mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, ngoja niwape hadithi moja. Kuna tai, kuna mwindaji mmoja alienda msituni. Alipofika msituni akaokota yai la nini? La tai. Alipoliokota lile yai la tai akalileta nyumbani. Nyumbani kwake alikuwa anafuga nini? Kuku. Baadaye alipoleta ile tai akasema ngoja nichanganye na mayai ya nini? Ya kuku nitotoe pamoja, unaona? Baadaye yule kuku akayalalia yale mayai, baadaye akatotoa. Alivyototoa akatoka, huyo ni tai, akatoka na vifaranga wa kuku. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kukua pamoja, huyo kifaranga cha tai akakuwa pamoja na vifaranga vya nini? Vya kuku. Wakawa wanadokoa dokoa pamoja, kila kitu pamoja, wanakuwa. Sasa siku zinazidi kukua, anakuwa mkubwa, lakini tabia anakuwa na tabia zile zile za kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndiyo mazingira aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku moja akakuwa yule tai mpaka akawa tai mkubwa kabisa, lakini tabia zake zote ni za kuku. Kwa sababu amekuwa na kuku, hajawahi yeye tabia yake anajua na mimi labda ni wa kuku tu, labda mimi ni wa tofauti, lakini ni kuku. Bwana Yesu asifiwe. Ikaendelea hivyo, akaendelea hivyo. Sasa siku moja mtafiti mmoja akaja akamtembelea mwanasayansi. Akaona tai anaishi kama kuku. Akasema hii haiko sawa. Huyu ni tai. Tai hakuumbwa kuja kuishi kama kuku. Tai hajaumbwa kuja kudokoa dokoa chini. Tai yeye sio wa kuangalia hapa, jicho lake linaona mbali. Zaidi ya kilomita, jicho la tai linaona kilomita. Bwana Yesu asifiwe. Mwanasayansi akasema sasa nakuomba wewe mfugaji, unifanyie upendeleo mmoja. Unipe huyu tai nimfundishe namna tai wenzie wanavyofanyaje, wanavyoishi. Akasema mimi haina shida, mchukue. Akachukua. Sasa anaanza kumfundisha tai kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Tai kwenye akili yake yote anajiona yeye ni kuku. Bwana Yesu asifiwe. Kupaa anaona kabisa hawezi. Akamchukua yule tai, akampeleka juu ya mti. Akapanda juu ya mti, mtafiti huyo sasa. Akaanza akamwachia tai, ruka tai. Tai nakwambia akapepesuka kama kuku. Chini, akaanguka kutoka juu ya mti. Mwanasayansi akaumia sana, akasema huyu tai vipi? Shida yake nini huyu tai? Akasema wewe tai wewe. Wewe ni tai, wewe sio kuku. Wewe umeumbwa upae, sio kudokoa dokoa chini. Tai akili yake yeye ni tai, lakini akili ni ya kuku. Akachukua tena akamweka kwenye kinara mrefu, mlima mrefu, akamrusha. Tai ruka. Tai wapi? Kwa sababu akili yake yeye anajiona ni kuku. Akaendelea kuwa hivyo hivyo kama kuku. Mwanasayansi akachoka kabisa, akasema sasa huyu tai itakuwaje? Basi siku moja akamchukua yule tai, akaenda mlimani, kwenye milima mikubwa, akapanda mbali juu kabisa huko, akamwonyesha tai wenzie kule juu wanavyoruka. Akaanza kumuonyesha, unaona wale wale ndio tai wenzio, inatakiwa upae kama wale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo hapa nimekuleta ni uchague moja, upae kama tai au uendelee kuwa kama kuku na kuachia huko chini. Huko chini kuna makorongo yana milima yana ncha kali mawe, na kuachia hapa chini, aidha upae kama wale wengine au uende huko chini ukaanguke ufe, maana umenichosha, maana wewe ni tai ili unaishi kama kuku. Mwanasayansi akasema sasa leo ni shauri yako, ufe usife ni wewe mwenyewe unajijua. Akasema tai, akamwisha akamwambia ta pa pa tai pa. Ile tai akaanza tena kupepesuka na chini, anapepesuka na chini. Baadaye tai wenzio akamwona, akaanza kumwona, lakini mimi si kama wale. Akatanua zile kabla akafunguka kwenye ufahamu wake. Sasa wale mbona ni kama mimi, mbona nafanana nao? Au ndo ndugu zangu? Alipoelewa kwamba yeye sio kuku, akapanua Zile mbawa zake. Alipopanua mbawa zake akashangaa ameacha kwenda chini. Tena nini tena? Akaanza kupaa. Akaanza kupaa. Akaanza kupaa. Tai akaanza kuishi kama tai wengine. Sasa hii hadithi sio kwa habari ya tai wala sio kwa habari ya kuku. Hii hadithi ni kwa ajili yako wewe na mimi. Wewe Mungu amekukusudia uishi kama tai, lakini kwenye akili yako wewe unajiona ni kuku. Wewe ni wa juu. Mungu alikukusudia uwe wa juu, uishi kwa mujibu wa mbinguni, hata kama unaishi duniani. Hata kama unaona wanadamu wengine ni sawa na yule tai. Wale wanadamu wengine wao wanahangaika, wanateseka, wanaishi kwa taratibu na desturi za dunia. Wewe hujaumbwa kama hao. Wewe serikali yako ni ya mbinguni. Kwa hiyo uishi kama mbingu inavyokutaka. Usiishi kama huyu tai alivyokuwa anaishi kama vifaranga. Wale ni vifaranga, sisi ni tai. Kwa hiyo upae kama tai mama. Sasa tai wenzio ni kina nani? Rudi kwenye Biblia. Soma kina mitume, wale waliotembea na Mungu vizuri, waliotembea na mbingu wakiwa duniani. Hao ndio tai wenzio. Watasema, kumbe na wao kama wao walitembea na Mungu kwa kiasi hiki, na Mungu huyo huyo ndiye anaishi ndani yangu, na mimi nimeahirisha kutembea kama mwanadamu hapa duniani, nimeahirisha naenda kupaa juu, nimeahirisha kuwa na maono ya kuku. Kumbe mimi ni tai, kumbe mimi ni tai. Acha funguliwa kwenye ufahamu wako. Usijione wewe wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida. Hivi Yesu alikufa msalabani kwa mtu wa kawaida? Wewe ni wa muhimu sana, ndio maana hata fedha haiwezi kukununua. Mungu mwenyewe, hebu jifikirie, Mungu mwenyewe. Kwa mfano hapa duniani, serikali ikiwa na ugeni wa mtu mgeni maalum, haendi waziri mkuu, haendi nani, anaenda rais mwenyewe, si ndio hivyo? Huyo ni mgeni maalum. Lakini akiingia mtu wa kawaida, ataenda hata mkuu wa mkoa. Na hapo ni heshima kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ni mgeni wa kawaida, ataingia atamuuliza una passport? Una vyeti halali vya kuingia nchini kweli, anaingia tu kama kawaida. Sababu ni mgeni na yeye ametoka nchi za watu, lakini sio mgeni maalum. Sasa wewe jifikirie, mbinguni kuna malaika, mbinguni kuna wazee, mbinguni kule kuna makerubi, si ndio? Maana yake hawa makerubi wazee, tukirudi kwenye taswira ya hapa duniani, maana yake labda wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa na nini, mawaziri eti. Ili ujue wewe ni wa zamani, Mungu hakuwatuma hao. Akaona yeye mwenyewe Mungu, kwa sababu wewe ni wa zamani, aje akupokee yeye mwenyewe, asitume mtu mwingine. Wewe sio wa kawaida. Acha kujiona kuwa wewe ni wa hii dunia. Wewe sio wa dunia hii. Biblia inatuambia ishini kwenye dunia, lakini nyie sio wa nini? Wa ulimwengu. Sisi ni wasafiri, tunaenda wapi? Wewe siri za Mungu, Roho Mtakatifu, Roho yule yule aliyekuwa anatenda miujiza kwa Mungu, kwa Yesu, ndiye yuko anakaa ndani yako. Kwa nini hatendi kwako? Yesu alimwamini, ila sasa wewe imani yako vile unavyomuelewa yeye, umemruhusu uje Mungu kwenye maisha yako. Usimwekee mipaka kwamba mimi ni mwimbaji tu wa kanisani wa kawaida, siwezi nikaimba kwenye mikutano. Utakuwa hivyo kwa sababu maneno yanaumba. Dunia hii haikuumbwa kwa mkono, haikuumbwa kwa nini? Iliumbwa kwa nini? Maisha yoyote unayoyataka unayaumba kwa neno. Anza kujiumbia neno kwenye huduma yako, tamka neno linalompa utukufu Mungu. Kwenye uzao wako, dunia hii inaongoza sasa, watoto wanaharibikiwa sana. Kizazi. Lile andiko kwenye Mathayo 20 linasema, nyie wa mama msinililie mimi, lilieni watoto wenu, maana ni aheri tumbo tasa na aheri maziwa yasiyonyonyesha na tumbo lisilofanya na tumbo lisilozaa. Kwa nini? Watoto wa sasa hivi ni pasua vichwa. Kwa wa dunia sio wako sasa. Wewe watamkie neno, panda misingi ya neno, anza kuishi maisha ya mbinguni ukiwa hapa duniani kama yule tai.
Alipoona tai wenzio wanapaa, upae na wewe kama tai. Usiishi kwa kufuatisha namna ya dunia hii. Dunia hii sio ya kwetu. Toka tulipomwamini Yesu, sisi hapa duniani ndio mabalozi, mawakili wa siri za Mungu. Maana yake tunamwakilisha Mungu hapa duniani. Tupo duniani, wanatuona, wanatembea na sisi, wanasema yule Jackson, lakini mimi sio wao. Sisi sio wa dunia hii. Dunia ikisema jamani, uchumi umeenda kuanguka, wa dunia sio wa mimi Mkristo. Umeelewa? Lakini jamani, hali ngumu ya kwao wa duniani, sio wewe mlokole. Hey, wana wa Israeli walikula kuku jangwani. Wana wa Israeli walikula kuku nini? Jangwani. Ni jangwa lile, wakanywa na maji jangwani. Kwa sababu gani? Waliyekuwa naye hanaga cha jangwa, waliyekuwa naye ni mkuu zaidi. Na wewe Mungu wako hanaga jangwa. Usitegemee dunia imesema nini. Wewe fuata neno la Mungu linasema nini kwenye maisha yako. Achia, fungua ufahamu wako, ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nitaendelea sana. Sasa ngoja niwaambie watumishi wa Mungu. Andiko hili la mwisho tunasoma tunaenda nyumbani, sielezei. Nasoma tunaenda nyumbani. Andiko soma kwenye Korinto wa kwanza 3:9 mpaka 15. Korinto wa kwanza 3:9 mpaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Mimi najua kutumia hii Biblia, sio ya kwenye simu. Sasa ya kwenye simu ikiishiwa chaji. Wakorinto wa kwanza 3:9. Kuna watu hapa ni Wakristo wameokoka 2020, 2019, lakini hamjanunua Biblia, hamjajitambua nyinyi. Hii ndio katiba ya watakatifu. Ndio maana mnafuatisha namna ya dunia kwa sababu haufuati namna ya dunia. Atusaidie Yesu. Yaani umeokoka na nguo nzuri na misuko mipya kila siku unabadilisha, ila hauna Biblia. Mshamba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hujamjua Mungu unayemtumikia. Yaani unakosa katiba, unakosa ahadi zako. Maisha yote unayotamani mazuri yapo hapo. Hapo unaachana na hii eti msuko mpya. Hiyo misuko itakupa nini? Ushamba. Acha kwa mshamba wa nini? Acha kwa mshamba nini? Mwambie mwenzio hii ndio katiba ya watakatifu. Nunua hii ya kwenye simu ni ya emergency. Hey, ndio kweli. Yaani kwenye simu ni kwamba inirahisishie nikiwa nataka kukopi maandiko nitume mtandaoni haraka haraka, nisianze kuandika moja moja. Niingie tu kwenye Biblia ya kwenye simu, nikopi ninakili yote, hapo nitume. Wewe Papa amesema Biblia hii imezeeka. Ufunguke macho. Hii imefanyaje? Imezeeka. Kuna utaratibu wanataka waanzishe Biblia nyingine. Hasa wewe kubali tu kukaa na haka ka Biblia ka Mungu. Wakifuta mtandao, wakibadilisha, simu ikiishiwa chaji, nunua Biblia. Mimi huyu ndo mpenzi wangu huyu. Kitandani, mimi ni kijana sijaoa. Nikilala naweka hapa, nikiwa na mawazo naweka kifuani, naanza kutafakari mawazo mazuri ya Mungu. Wewe uko tu hapo. Haya, shauri yako. Sasa tuangalie. Sisi tunaishi, tumeambiwa tuko duniani lakini hatufuatishi namna nini? Na sasa nimewaambia somo langu ni madhara ya nini? Ya kazi ya mwanadamu. Kumbe kila kazi ya mwanadamu tunayoifanya hapa ina taji. Sasa tusikilize kwa mujibu wa maandiko, sio maneno yangu. Haya, Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 inasema, ngoja nianze na mstari wa 8. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari hapa nitaka kwa sababu hii hapa 4. Maana hapo mtu mmoja asemapo, mstari wa 4, nirudi kwanza mstari wa 4. Maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wanadamu. Basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu. Pointi yangu.
Hivyo apandaye si kitu wala atiaye maji si kitu, bali Mungu akuzaye. Hapa ni roho ya udini. Mimi MH, mimi EAGT, mimi MTAG, mimi wewe, tuache ujinga.
PHM.
Kuna nanili, kuna kazi ya shetani. Kazi ya shetani, wakoloni walipotaka kututawala walitumia mfumo mmoja, divide and rule. Maana yake watenganishe na watawale. Shetani ametumia hiyo hiyo tekniki kuharibu kanisa la Mungu. Mimi siongee na kanisa no, hili dhehebu jina kanisa wewe, ametuletea utofauti kwa mimi MTAG, mimi UTAG ni nini? Utaingia mbinguni kwa TAG, utaingia mbinguni kwa PMH, PHM, utaingia mbinguni kwa kuwa Mlutheran au hapana. Utaingia mbinguni. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona nani? Sio dini. Si mnaimbaga tenzi kwamba tutaingia mbinguni, tenzi namba ngapi?
Cheti cha kanisa.
Cheti cha isiyo na cheti cha kanisa. Usio kama yule bwana mpumbavu aliyeenda mbinguni. Si tenzi tunaziimbaga au tunaimbaga tu hatuoni. Dini, roho ya udini imetutafuna. Roho ya udini imetunyima umoja. Roho ya udini imetunyima nguvu. Hatuwezi tukaiteka Iringa kwa sababu wewe dhehebu hii, mimi nikikaa MTAG sio pangi mipango ya kwenda kuwaokoa watu wale wapagani. Napanga namna ya kuja kuwaiba hawa washirika niwapeleke kule kanisani. Sio ni ujinga. Wewe unaenda kujenga kwenye msingi wa mtu mwingine. Mimi nina imani hii, mimi sasa nikimhubiria mtu aende dhehebu lolote, kazi ya kumhubiri yule mtu thawabu ninayo mimi, huyo atachunga tu. Baada ya kuwaza namna gani ya kuwaleta wale walioko kanisani, eti tuna wewe hilo dini hapana, hapa hawana Roho Mtakatifu, sio kanisani kwetu. Kanisani kwenu utadhani ndio kuna mlango wa mbinguni. Acheni ushamba. Bwana Yesu asifiwe. Tusihubiri dini, tumhubiri Yesu Kristo. Hebu jifikirieni watu 100, 200 waliojazwa Roho Mtakatifu ndio wameleta haya madhehebu yote. Walikuwa na umoja. Tuwe na umoja. Tupendane. Sisi wote ni wa Mungu. Haya, EAGT ni ya nani? TAG ni ya nani? PHM ni ya nani? Sasa PHM, EAGT si vinafanana? Zumuni lao si ni moja? Sasa kwa nini kukaa mpaka kwenye vibaraza tunaanza kuchambana? Jamani, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Dini fulani sasa hivi imefikia pabaya. Mchungaji akihubiri, akisimama kuhubiri, sio kuhubiri tena, ni kusunta watu. Nyie, msiende, msiende, wewe tutaenda kama tu hatujalizika kwako tutaenda. Usikae hapo mimi unaniambia nisiende, nisiende, nisiende. Mimi nimeokokea TAG. Mwanza natumika na EAGT. Mimi sinaga roho ya udini hapa nimeingia. Mimi sio mgeni kanisani. Labda nikienda msikitini ndio mgeni. Mimi nikienda msikitini mgeni, kanisani mgeni wapi hapa nimefika kwa baba? Ni mgeni kwenu, lakini wote hapa tukifika mbinguni mtaniona, kumbe na wewe ulikuwepo.
Jackson. Jackson yupo.
Na?
Tunasema tutamwona Jackson.
Na Jackson. Sasa roho ya udini tuiache eti. Mimi na imani nyie hapa wote mtaondoa roho ya udini, na ngoja niwape siri, kanisa mkitaka ikue, msiweke vile viroho vya udini. Wewe wafikie watu wote na usitamani kuvua mtu ambaye yuko kanisani. Huyo ameshakuwa hivi. Kuna mvuvi anaendaga kuvua kwenye kile chombo, unatega, yani mtu amesharoa, ameshaenda kwenye chombo, alafu unatega tena humo. Wewe ni mvuvi au ni mwizi? Kavue huko. Nimewaambia bilioni ngapi hawajaokoka, hawamjui Yesu. Sasa una haja gani ya kung'ang'ana na mshirika mmoja? Tena ameshavuliwa huyo, ana ni samaki yuko kwenye chombo. Twende huko. Tuache udini. Udini umetuua. EAGT tunalia. Udini. Nakuja mimi ni mtu wa kusema ukweli. Sasa hivi nilipofika, kionekana MTAG, EAGT anajifanya hivi. Kana kwamba kuna damu ilimwagika kwa ajili ya EAGT na damu nyingine ikamwagika kwa ajili ya TAG. Kana kwamba kuna Yesu wa EAGT na Yesu wa TAG. Ushamba, shetani huyo anataka atutawale, kwa anatugawanya ili tusiwe nini? Haya, kazi ya mtu binafsi hiyo ni roho ya udini, tuikemee sana hata kwenye maombi yenu. Sisi ni wamoja. Nikikuita wewe kuhubiri kanisani mwangu, kwani mimi mmenisikia hapa nasema TAG, EAGT ya nini sasa? Hicho ni sawa na kivuli.
Eti kibango hapa kuna hospitali ya nini? Ya rufaa sijui eti ya mkoa. Si kuna kibao kile kinachoelezeaga hii ni hospitali ya mkoa, si ndio hivyo? Kile kibao, si ndio hivyo? Kinaelezea kwa watu wasiopajua pale, si ndio hivyo? Nikifika mimi mgeni nitaangalia kibao kitaniongoza. Sasa wewe mwenyeji kikiondolewa kile kibao, utaacha kwenda upajui? Utasema jamani mimi sipajui kwa sababu hawajaweka kibao. Kanisa lolote duniani ni sawa na kibao cha kukupeleka cha kuonyesha mbinguni ni wapi. Sasa wewe mbinguni unapajua, haya kanisa halipo, utashindwa kwenda mbinguni? Mmenielewa au hamjanielewa? Nitarudia. Ni hivi, kanisa ni sawa na kile kibao kinachokuonyesha jamani, hapa ni njia ya kwenda wapi? Hii ni njia ya kwenda hospitali ya rufaa. Hii ni njia, hiki ni kibao. Ndio kanisa sasa. Jamani, ukitaka kwenda mbinguni njia ni hii. Njia ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Ninakufundisha. Sasa hiki kibao kikatokea kikavunjika, kikaanguka hakipo. Haya, wewe utasema jamani mimi sipajui mbinguni. Si umeshafundishwa? Ndio kazi ya kibao ni kukuelekeza. Ndio kazi ya kanisa. Kanisa haimpeleki mtu mbinguni. Dhehebu, yani jina la dhehebu. Si sijui eti mimi ni ndo dhehebu lililoanza. Ndiyo, hiyo ni historia. Tunataka matokeo. Fanya kazi ya Mungu, sio maneno. Sikwambii usimtii mchungaji wako. Biblia inatuambia kila mchungaji anajua kondoo wake. Kaa hapa, baraka zako hapo. We muone tu hiki kimo usikijali. Ni mchungaji wako, Mungu alimjua. Mungu alimjua, ndio maana amemleta hapa. Unataka baraka yako, usiende kwa mchungaji mwingine hapa. Nielewe vizuri. Lakini msikae hapa mnachambana kwamba sisi ndo, Biblia inasema usijisifu. Mnajisifu kwamba sisi ndo kila kitu. Hapana. Hiyo ni roho ya shetani ya kujisifu. Nimewaambia sisi hakuna mtu anayemiliki kitu chochote duniani. Sisi wote tumewekezwa na Mungu. Mwenye navyo ni Mungu, si ndio hivyo? Sasa unaanza kujisifu, mimi sijui nikoje. Wewe unavyo vya kwako wewe. Kipi ulicho unacho cha kwako? Kipi? Niambie cha kwako. Jicho hilo unajua Mungu alitengeneza kwa namna gani? Huo ulimi unaujua Mungu alitengeneza kwa namna gani? Hicho kipawa unajua Mungu alikiweka kwa namna gani? Wewe acha kujisifu, acha kujinua, acha kujivuna. Waheshimu hawa watu hawa. Hawa hata kama wewe unadhani hana upako, Mungu anajua kuliko wewe. Kwa nini alimweka wewe mchungaji wako? Hapo magotini. Hapo magotini utayajua mengi. Asifiwe Yesu. Uwe roho ya ulimi. Sasa mbinguni, sasa hapa nimetoka duniani naenda mbinguni. Mbinguni huko sasa tumetoka, tumemaliza kazi hapa duniani ya kutumika. Tunafika sasa mbinguni. Wavivu watakuwepo, maana watu wengi wanasikia neno lakini hawalitendi. Hapa wanashangilia wakitoka tu hapo kanisani, wanakutana mtu hawezi akamshuhudia. Wakati tumetoka kuambizana kwamba tukafanyike washuhuda. Haya, mstari wa 9 na wa 10. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. 10. Kwa kadri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi wenye hekima, niliweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake. Lakini kila mtu naangalie jinsi anavyojenga juu yake. Yaani kila mtu aangalie jinsi anavyofanya kazi. Msingi tuliowekewa ni Yesu Kristo aliyoweka. Ngoja niendelee. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo msingi, si ndio hivyo? Tumeelewana? Yesu Kristo ndo nini? Yesu Kristo ndo nini? Hiyo imeingia. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu, hiyo sasa ni bidii ya mtu. Hiyo ni nini? Huyo amejenga kwenye ule msingi dhahabu. Mwingine akajenga nini? Fedha au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi. Kazi ya kila mtu itakuwa dhamiri. Dhahiri. Itakuwa dhahiri. Maana siku ile itadhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye ataokolewa ni kama kwa moto. Maana yake ni hivi, tuchukulie taswira hii. Yesu ni msingi wa nyumba yoyote. Umeelewa? Dini yoyote msingi wake inayomwamini Yesu, lakini sio haya watapeli wengine.
Unaweka msingi. Msingi ni nani? Yesu. Wewe unataka ujenge nini kwenye ule msingi? Hiyo ni bidii yako. Wewe na mimi, wewe na mimi. Kwenye huduma msingi ni nani? Ni Yesu. Ili unajenga nini kwenye huduma? Maana yake matokeo. Mtu mwingine Biblia inasema amejenga kwa dhahabu. Hiyo ni bidii. Sio dhahabu, fedha. Bidii hiyo amejikakamua zaidi, amejenga kwa dhahabu, mwingine kwa fedha, mwingine kwa mawe ya thamani. Lakini wavivu, sema wavivu, wao wamejenga kwa majani, wamejenga kwa nyasi. Msingi ni mzuri, ni wa Yesu, ndio ule ule. Ni sana nilivyowaambia wote hapa tunatumia jina la Yesu. Lakini unashangaa huyu mbona anatumiwa zaidi? Wewe msingi, bidii. Haya, anajenga, anajenga, anajenga. Sasa Mungu yeye amejengea majani, mwingine amejengea tofali, mwingine amejengea dhahabu, mwingine amejengea kila kitu. Huko mbinguni tunaambiwa kazi ya Mungu itapitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Nianze na aliyejenga kwa dhahabu. Dhahabu ikipita kwenye moto inafanyaje? Zinang'aa zaidi. Haya, fedha ikipita kwenye dhahabu inafanyaje? Zinang'aa zaidi. Mawe ya thamani yakipita kwenye moto inafanyaje? Zinang'aa zaidi. Haya, naingia sasa kwa upande mwingine. Haya, nyasi ikipita kwenye moto inafanyaje? Nyasi kwenye moto zinageuka inakuwa majivu. Majani inateketea. Ndio wewe sasa, bidii yako, kazi unayoifanya itapitishwa kwenye moto. Tumeambiwa na Biblia, sio mimi, kwamba kazi yako ikikaa utapata nini? Thawabu. Pande fulani kwenye Biblia imesema mbinguni watakuweko watu lakini watakuwa na aibu. Kwa nini? Hawana kila kitu. Wenzao wanavikwa taji. Wao. Hebu ulishawahi kujifikiria kuwa kule mbinguni utakuwa unaonana na Musa, utakuwa unaonana na Elia, utakuwa unaonana na Henoko? Au unadhaniaga tu mbinguni utaonana na hawa tu peke yako wanaokujua hapo? Mbinguni tunaenda kukaa na watakatifu. Watu walitembea na Mungu mpaka akaona hawa wasife, waende tu mbinguni moja kwa moja. Hao tutaonana nao. Tutakuwa tunakaa hivi, kila mtu anapindua taji. Hiyo ikupe shauku kama wao walifanya hivyo, maana na wewe uongeze zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Usifikirie tu mbinguni utakaa na huyo uliokaa naye hapo. Hapana. Kuna majemedari walishatangulia kina Petro, kuna Paulo walieneza injili. Wewe fikiria mtu anapigwa, anataka kufa, anainuka, anaenda anaeneza tena injili. Kwa nini? Anajenga. Anajenga wapi? Huko anakokwenda. Na wewe jenga huko unakokwenda. Taji yako hiyo siku ing'ae. Asifiwe Yesu. Nisamehe kwa kualia muda wenu, lakini tusipoonana duniani tuonane mbinguni. Kuna taji inang'aa na mimi nang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bidii yako utachagua, unajenga kwa mawe, unajenga kwa dhahabu, unajenga kwa majani, unajenga kwa nini? Ni wewe. Mimi ya kwangu kama mjumbe hauawi, nimeyafikisha. Nikifika jamani, tunasema sasa mbinguni. Hapa nimekuja kukai. Mbinguni tumefika. Wakati Yesu anakusimamisha, sema kwa nini hukufanya kazi yangu vizuri? Mimi nitakuwa jamani, Mungu alinituma mimi, nilimwambia jamani, nilimwambia. Nilimwambia ongeza bidii ya maombi, nilimwambia. Nilimwambia simama kwa zamu yako, nilimwambia. Mtumishi wangu alikwambia uongeze bidii. Kwa nini hukuongeza bidii? Sijui. Sitaki mimi nifike mbinguni niseme nilikutuma neno, kwa nini hukulifikisha neno? Jamani, neno nililifikisha. Na washukuru Mungu kwa sababu hamjaniponda mawe. Nyie wote mmelipokea vizuri. Basi tusimame tuombe.